Wa afya kabisa. Bwana, tumeweza kukutana na Bi Aisha hapa, aliweza kutupigia simu na kutueleza kwamba tumpate wapi kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kuzungumza naye. Alituomba sana tuweze kufanya hivyo, lakini mimi nilikuwa sijajua kwamba kuna shida gani kubwa, lakini baada ya kuweza kukutana naye mambo ni mazito mengi makubwa ya kuhuzunisha, kusikitisha, nasi tukasema basi tuongee na wanafamilia King Pro TV nao pia waweze kuona nini ambacho angeweza kumsaidia ama mtaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kutokana na changamoto ambazo anazipitia kwa muda huu. Mambo vipi Aisha?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Pole sana.
Asante.
Leo tumekutana sehemu nyingine tofauti kabisa, kuelekea kwamba hata tukae sehemu ambayo haiko na utulivu sana. Shida ni nini?
Ni changamoto tu za nyumbani ndio zinalazimu tukutane hapa.
Changamoto za nyumbani pale ambapo ulikuwa ukikaa, si ndio?
Ndio.
Kwaje?
Ni yule mama ameniambia nitoke kwenye nyumba yake.
Kwamba utoke kwenye nyumba yako.
Anasema wamemchoka.
Kwa maana hiyo kwamba utafukuzwa pale.
Ndio.
Na shida kubwa nini mpaka
Yaani mimi hata sielewi, yaani ndio kama hivyo toka mwanzo alivyokuwa ananichukia. Alivyoanza mwanzo ndo alikuwa ananitupiaga tupiaga maneno, ila sasa hivi amekuja kuniambia, amekuja kuniweka wazi. Ndio.
kwa katika kufukuza, amekufukuza kwa namna gani?
Nilikuwa nipo sebuleni naona begi langu muda tulikuwa tupo sebuleni, muda wa kula umefika, naona mtu anaingia ndani ananitolea begi.
Muda wa kula ndio mfukuzwa. Ni kipindi mnajiandaa kula chakula. Ilikuwa chakula cha usiku cha mchana?
Mchana.
Kwa wakati mnajiandaa kula chakula, sasa wewe ndio unafukuzwa.
Ndio. Sina budi nikaamua tu nitoke, nimekaa pale nje. Kuna jirani yetu pale akapita, nikamuomba simu yake, nikatafuta ni
Pole sana. Sasa uko na begi lako hapa. Wewe ulikuwa unaelekea wapi? Uelekeo wako baada.
sijui hata naelekea wapi, simu ni hapo.
Na ilikuwa ni lini?
Ni jana
Jana mchana. Okay, sawa. Na ulilala wapi sasa?
yule dada alokuja pale aloniazimisha simu yake,
Ndio ulilala pale kwake.
ila aliniambia nilale tu kwa siku moja kwa sababu mume wake anarudi.
Alikwambia ulale kwa siku moja, mume wake anarudi.
Mume wake ni mkali. Ndio.
Pole sana. Hauna sehemu nyingine yoyote ya ziada ambayo inaweza kwa haraka haraka?
Hapana, sina sehemu nyingine. Sehemu ambayo nilikuwa naitegemea ni hiyo hapo. Kama leo wenyewe ndo ameniambia kuna jinsi tena.
Sawa, nyumbani vipi? Ufikiria kurudi nyumbani labda?
Hapana, japokuwa juzi mama alinipigia simu anambia naomba urudi, kaka kuniomba, anambia nirudi nyumbani. Kama kurudi nyumbani siwezi, bali nilimuitikia tu.
Kwa nini huwezi kurudi nyumbani wakati mama pia anakuhitaji?
Ni kweli mama ananihitaji,
Shida nauli ama ni nini shida?
yaani napelekeaje mzigo nyumbani? Sitaki kuona wazazi wangu wanateseka tena kwa ajili yangu. Hapa nilipo Nijipambanie maisha yangu. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwa swala kurudi nyumbani tena halipo.
Kurudi nyumbani yaani ningepata hata kazi hata ndani tu, ningekaa kwanza kwenye kazi ya ndani.
Aisha, huoni kama utazidi kuteseka sasa? Mimi hapa nilikuwa na kwamba baba swala la haraka kidogo urudi nyumbani, basi narudi tena. Sijajua kwamba umetarget kitu gani, pengine labda umeona kwamba ukipambana huku unaweza kuwasaidia na wazazi pia, sijajua, lakini hauhisi kwamba njia ya haraka kwa sasa labda kuweza kukaa kwanza kidogo kuweza unajua.
Ni kweli kama maisha nyumbani kwetu mimi ndo nayajua, ndio maana nasema sitaki kurudi nyumbani kwanza. Wazazi wangu pale walipo sio watu wa kutegemea tena, ni watu ambao wanapaswa watutegemee sisi.
Sawa. Hii ulivyoongea na maana kwamba hata kipindi uko na Sam, pengine labda ulikuwa umeondoka nyumbani kutokana na mazingira magumu nyumbani, ukaona kwamba afadhali sasa kuna namna ambayo unapunguza mzigo nyumbani, kama ni mapenzi,
Hamna, Sam alinikuta kwenye kazi, sijui hata ni yaani sijui hata ni shetani gani alinipitia nikaweza kumkubali Sam.
lakini ulikuwa umempenda kwa wakati,
Ndio nilimpenda, ndio maana nikaondoka naye.
na saa moja ku saba kwa namna moja ama nyingine
Alishanipigia simu juzi shinda jana, alikuwa anaomba nirudiane naye.
alikupigia simu,
Ndiyo, kwenye simu ya yule ambaye tunakaa naye pale. Dada akaniambia shika kibwana chako kinapiga. Nikachukua ile simu nikaongea naye.
ina maana wewe ulianza kupigia then akapata namba yako ama ilikuwaje?
Na ile namba yule dada, mimi nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu ya yule rafiki yangu, nilikuwa natumia simu ya Sam. Kwa ile namba nadhani aliisave.
Huyu ni dada gani? Yule rafiki yako ama dada yake?
Dada yake
Na huyu ambaye ulizima simu kwa siku ya jana ni mwingine.
ni mwingine nyumba jirani.
Sawa. Kwa maana sasa wewe mawasiliano simu huna kabisa.
Simu sina.
Unapeleka wapi sasa?
Kipindi wakati naanza mahusiano na Sam, Sam alichukua simu yangu ndio kurejesha hadi leo.
Kwa hiyo swala la kurudi nyumbani halipo.
Kurudi nyumbani hamna sasa.
Kama unataka kurudi kwa Sam, kama uyamalize basi, unataka kuyamaliza na Sam.
Hapana, kwa sababu siwezi kurudi tena. Hadi yaani kwa sasa hivi nataka nipambane nipate kazi kwanza ili niweze kujisaidia mimi mwenyewe. Sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana.
Unaonekana bado ni mdogo. Una miaka mingapi?